Hii story ambayo ina trend sasa hivi ya Harmonize na Diamond, naona kabisa kuna namna ambavyo kama kuna vitu wanataka wavizime.
Okay.
Yaani ukiangalia kwa jicho moja ama lingine, kwa jicho la tatu, kuna kitu kinataka kizima. Unajua Diamond alitoa ngoma, wimbo. Akaja akatoa Alikiba, akatoa Harmonize. Lakini ukiangalia kwenye platform, wimbo ambao ulikuwa umepokelewa kwa nguvu sana ulikuwa ni wimbo wa Bien na Alikiba.
Na Alikiba. Okay.
Umeona? Ndio wimbo ambao ulikuwa umepokelewa kwa nguvu sana. Kaka, hawa wasanii kuna muda huwa wanatumia maarifa makubwa sana wakiona kuna namna ambavyo wanazidiwa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi kuna kitu ambacho nimekaa jana ndani nikawa nafikiria, nikaona hapa watu walikuwa wanaona wameenda kupotezwa.
Kuna kitu.
Kwa hiyo wamejaribu kuingiza haka kama mgogoro ili mradi kuyua trending fulani.
Yeah.
Si umeelewa?
Hicho kitu nimekuelewa vizuri.
Ehe, yani haka kamgogoro kalikuwa ni kameingia. Na haka kamgogoro nakwambia mwamba alichungulia akaona sisi watu watatu, wasanii watatu wote tumeachia nyimbo, sisi wote ni wakubwa, lakini nyimbo yangu hapa mimi
Mbona kama inalegea?
kama nyimbo nzuri, lakini ukiangalia yale mapokezi sio mazuri. Kwa hiyo unajaribu kutafuta kamgogoro ambako watu hawatazizungumzia zile nyimbo.
Ndio.
Umeona, watakuwa wanazungumzia ugomvi wenu. Kaka Harmonize kaona ngoma yake haiendi vizuri, kaamua kuingiza chokochoko ili mradi watu wajadili haka ka ugomvi si kati yake na Diamond, mara si Baba Levo, mara umegombana Afrika Kusini, ili mradi watu wasahau kuhusu hizo nini.
Okay. Okay.
Lakini hizi tabia aache.
Lakini ukiangalia nyimbo ya wimbo wa Alikiba unafanya vizuri. Na sasa hivi ndio wimbo ambao wimbo unaongoza sasa hivi kwenye platform zote kwa streaming.
Ndio maana nikakwambiaje, watu walichungulia, wameona kwamba ngoma ya Bien na Alikiba ni wimbo ambao umepokelewa kwa ukubwa mno na mashabiki.
Okay.
Wakajaribu kutafuta namna ya kuiua hiyo trending, kuingiza trending zingine.
Okay. Kwa hiyo ni tayari hapo kuna kitu kimeuliwa hapo.
Yaani watu wameacha kuzijadili hizi ngoma. Umeona kuna hizi team, sijui team Harmonize, team Diamond, team nani. Kaka nakwambia ukisikiza hizo nyimbo utajua tu ni ngoma ya Bien na Alikiba ni moto mwingine. Kwa hiyo wewe kama umetoa ngoma zako hapa, lazima yule mwamba ile nyimbo yeye itapata shida.
Lazima struggle.
Na mimi nilikuwa nikiangalia kwenye platform pita YouTube, Boomplay, unaona kabisa nyimbo ya Harmonize inapata shida. Unaona nyimbo ya Diamond pia nayo inapitwa.
Ina struggle.
Yaani unaona kabisa hii ngoma japokuwa Diamond kawahi kuitoa ile ngoma.
Wa kwanza alikuwa Diamond, lakini akapafuatia Alikiba, akaja Harmonize.
Ehe, ndio. Akaja Harmonize. Umeona?
Lakini wimbo wa Alikiba na Bien umeenda sana kuliko wa
Umeenda sana. Sasa hawa wasanii kuna muda wanachungulia tunafanyaje ili mradi watu wasitujadili sisi, wajadili vurugu.
mbinu za kivita hizo sasa hivi.
Hawa wasanii mimi nawajua vizuri kaka.
Mbinu za kivita.
Hizo zinaitwa mbinu za kivita. Yaani waache kufocus kwenye kujadili viewers. Umeona? Waanze kufocus kwenye sijui hey, kamfanya hivi nani? Sasa mtatoka huku.
Okay.
Umeona? Kwa kuna namna ambavyo wanatengeneza kushusha ngoma ya Bien na Alikiba. Na unamuona Alikiba. Alikiba msanii mmoja ambaye mtulivu sana.
Na tuliona pia alishare kipande fulani cha Harmonize, ngoma ya Harmonize.
Alikiba ana love, sema watu wanamzungumzia vibaya muda mwingine.
Lakini hatujaona hata msanii kama Diamond Alikiba kushare, Diamond Harmonize kushare wimbo wa Alikiba, hatujaona. Lakini Alikiba ameshare hicho kitu, nimeona hicho kipande alishare wimbo wa Harmonize.
Kuna siku Diamond alishawahi Nishamuona aliwahi kushare the point Insta story ngoma za zamani lakini za Alikiba.
Nasema hizi latex hizi mpya.
Hizi mpya. Hizi mpya muda mwingine inakuwa ni ngumu kwa sababu wote wako kwenye kugombania.
Wote wapo kwenye kugombania, lakini Alikiba kaishare Harmonize, lakini bado ni latest.
Kugombania. Sasa uweze kumwambia mtu kwamba kisa kaishare ya Harmonize na Diamond naye ashare ya Alikiba kwa siku hiyo, hapana. Inawezekana kuna muda mwingine utakuja hata share, usikute anaipenda ngoma anaisikiliza nyumbani kwake, lakini kwa kipindi hicho hawezi kwa sababu kwa biashara, kulinda biashara yake.
Okay.
Mara nyingi namuonaga Alikiba huwa anashare ngoma za Diamond ambazo anazikubali. Naona African Beauty huwa anaisifiaga sana African Beauty nani Alikiba.
Okay.
Kwa hiyo hizi mambo huwa zipo.
Zipo.
Hata Diamond nishamuona mapenzi na run dunia, nishamuona akiwa anasema hii ngoma ile mwamba alipiga.
Amenipiga.
Umeona? Kwa hiyo huwa wana nini hivyo. Kwa hiyo
Sikutendo hivyo.
usikute wana
Kwa hiyo hilo sekeseke linaendelea kati ya Harmonize na Diamond ili kuiua wimbo wa Bien na Alikiba. Si ndio?
mimi naona kabisa hizi vurugu
Yaani hiyo inakuja hivyo kabisa.
zote ni kuiua finally ya Bien na Alikiba. Ngoma ile inatisha kaka.
Ni balaa.
Finally ya Alikiba na Diamond, ile ngoma sasa hivi ndio namba 1 East Africa and Central Africa, Afrika Mashariki na ya Kati.
Inatisha.
Ngoma inatikisa vibaya mno. Mbona ndani King Kiba kaimba. Wewe ndugu yangu unatoa nyimbo zako hapi, si unaye anatoa anazurura Kajala, si wapi ndugu yangu.
Kaimba.
Utaficha uvunguni nyimbo zako.
Kwamba ule ni moto mwingine ule.
Kwenye hii? Kwenye hii Alikiba kabisa.
Je, unaonaje sasa hiyo trending ya wasanii ya kutoa wimbo kwa, yani tunaona kama Diamond ametoa, Harmonize ametoa, yani hawapeani ile gap ile kwamba wewe ukitoa tunakupa gap kidogo. Unaona ndo ushindani huo ambao tunautaka sisi wa mashabiki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama wataendelea kutoa ngoma hivi vya watatu, hao wasanii watatu ambao wanajiona wakubwa, hao watatu, basi nakwambia kila siku Harmonize na Diamond Platnumz watakuwa wanatafuta kiki.
Okay.
Kama watakuwa wanaendelea kutoa papo, kaka Alikiba hana kiki yake kwa muziki mzuri.
Mbona kama unaongea afu inakuja afu inakataa.
Hey, sikiliza. Kama wasanii wa Bongo Flava hawa wakubwa wakiwa wanaendelea na mfumo wao wa kutoa nyimbo kwa pamoja, basi nakwambia kila siku, kwa sababu hawatamuweza Alikiba kwenye mziki mzuri.
Hata
Kwa hiyo watakachokifanya watakuwa wanadili na makikikiki yao, kwa sababu Alikiba kwenye mziki mzuri hawatamuweza. Kwa hiyo watakuwa wanaendelea na mara huku. Mbona watu wameona mambo nyimbo zao zina trend, mara kesho asubuhi jioni watu wanaenda kuzindua studio ili mradi tu habari ziame.
Lakini chengine nachoshangaa kwamba Alikiba mashabiki wanaona kama hana promotion ya ngoma zake, lakini ndio ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unavyodhani Alikiba ana nguvu hiyo, ana nguvu sana, bila promotion anaweza kustick au vipi hapo?
Mziki kaka, promotion ni vitu ambavyo sio kusema ni mambo ya sasa hivi tu, mambo kwa sababu ya mitandao.
Okay.
Zamani kuna nyimbo kwa zinaiti, lakini
Kuna mwingine umesema hivyo, kuna mwingine alisema promotion ni msanii kwamba hujiamini kwa kazi unazozitoa.
ndio maana nikasemaje,
Hiyo nao ni kweli?
pia inachangia kaka.
Kwamba unatumia nguvu nyingi sana kupush kazi.
Mziki mzuri, wimbo mzuri hauhitaji kukuumiza sana wala hautakuumiza sana. Si yeye piga nyimbo yangu, si yeye hauhitaji post nyimbo yangu.
Alafu hicho kitu kinakuja.
Mimi jana kuna mtu kanitumia wimbo, au sio?
Okay.
WhatsApp kanitumia, bwana wimbo wangu naomba usikilize, alafu isupporti, iposti, si iweke status. Sasa nikasema ngoja nifungue kwanza ngoma ambayo napewa maelekezo hapa nisikilize.
Ndio, uiweke status.
Kaka, nimesikiliza huo wimbo, nikamuuliza huyu unampambania hivi, huyo umpambania hivi ndugu yako au nani? Akanambia mdogo wangu. Nikamwambia bwana, sikiza nikwambie. Mwambie afanye mazoezi. Hii wimbo bado. Afanye mazoezi ya kuimba.
Kwa kazi lazima kuwe kuna kazi nzuri pia.
Kwanza lazima kazi nzuri iwepo. Yaani lazima mziki mzuri watu wausikie.
Yeah. Umeongea hicho nimekumbuka pia.
Alikiba Ana mziki mzuri, na ndio maana nikakwambia kama wakiendelea kutoa kazi hivi watatu, basi Diamond na Alikiba watakuwa wanatengeneza kiki kila siku, kwa sababu kwenye mziki mzuri hawatamfikia Alikiba.
Kuna Kwa Harmonize na Diamond kila siku kiki wao.
Watakuwa wanatengeneza makiki, vurugu vurugu.
Of course kweli. Hicho kitu nimekuelewa. Kuna ngoma moja ilitrend sana ya nani huyu? Mapopo, mapopo popo popo mbono shakalala.
Umeona ile ngoma?
Ule wimbo unajua sisi ambao tumetembea unakuta huko nchi za nje inapigwa ile ngoma.
Inapigwa huko.
Umeona ilipigwa Miami.
Haya
Siku nimekaa tu nasikia mapopo popo nikasema nini huu wimbo?
sasa utakosema nani kaipeleka Miami?
Alafu nauliza watu, do you know this guy? Do you know the singer of this song? Wanasema hawamjui.
Hawamjui. Umeona sasa?
Lakini ngoma inapigwa vibaya mno.
Ndio maana nikakwambia wimbo mzuri hauhitaji wewe kukutoa jasho sana, utaenda. Kuna ngoma moja ina hit sana Tanzania sasa hivi, ule Imede Imede Imede.
Okay.
Mbona wimbo? Ule wimbo sio sauti original ya mwanadamu, ile ni AI.
Na
Umeona ule wimbo wa AI kabisa?
ule Mungu kama
Umeona? Lakini ule wimbo ni mzuri, umewashika watu vibaya, kupita TikTok, ukipita sijui wapi, Instagram, kila mtu kaeka Imede, Recho, sijui nini, umeona? Kwa sababu wimbo mzuri.
Okay.
Utakuwa mbele jamaa anaipromote ile nyimbo kwa ma DJ, sijui kwa nani, watu wa TikTok wanawalipa wenyewe tu nani. Sasa ndo Alikiba hana mpango huo wa kutumia nguvu, anaamini kwenye kipaji ambacho Mungu kampa.
Ana mpango wa kutumia nguvu kubwa.
Sasa hawa ambao mziki kwao ni shida, wanatumia vurugu ndo wanapata shida.
Okay.
Alikiba angeamua kuwa serious na mziki, kupiga serious, leo hii Tanzania hakuna mwanamuziki ambaye angemshika.
Okay.
Angeamua kuwa serious ile, yani mziki ile, yani ile kujitoa huku, yani vurugu vurugu kama Diamond kama nini.
Kama ile back to back kama
Leo hii Mungu kampa kipaji Alikiba, lakini hajampa zile fujo fujo. Kampa kipaji kizuri sana.
Kipaji na utulivu. Ndio.
Kipaji na utulivu, utu na utulivu.